Kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Mungu niokoe, maji yamefika. Mungu niokoe.
Mungu niokoe, maji yamefika nafsini mwangu, ninazama matopeni, sitaweza tena kusimama mimi, mkondo wa maji unanifunika Bwana.
Nifunika Bwana.
Nimechoka kulia, koo limekauka, nimekonda kwa kulia Bwana Mungu wangu. Mungu niokoe, maji yamefika nafsini mwangu, ninazama matopeni, sitaweza tena kusimama mimi, mkondo wa maji unanifunika Bwana.
Nifunika Bwana. Nilipofunga walinilaumu, nikivaa gunia walicheka.
Mungu niokoe, maji yamefika nafsini mwangu, ninazama matopeni, sitaweza tena kusimama mimi, mkondo wa maji unanifunika Bwana.
Nifunika Bwana, mkondo usinigharikishe Bwana, wala vilindi visinimeze Bwana.
Mungu niokoe, maji yamefika nafsini mwangu, ninazama matopeni, sitaweza tena kusimama mimi, mkondo wa maji unanifunika Bwana.
Nifunika Bwana.
Wanichukia e Bwana Mungu wangu ni wengi, wenye nguvu wananichukia. Mungu niokoe, maji yamefika nafsini mwangu, ninazama matopeni, sitaweza tena kusimama mimi, mkondo wa maji unanifunika Bwana.
Uturehemu e Bwana, kwa kuwa
Uturehemu Bwana, kwa kuwa sisi tumetenda dhambi, tumetenda dhambi. Uturehemu Bwana, kwa kuwa sisi tumetenda dhambi, tumetenda dhambi.
tumetenda dhambi.
E Mungu unirehemu sawa na fadhili zako kiasi uliko mama utufikishe na sisi. Sisi wana wako twakulilia, tusikilize ukaokoe. Uwinguni uliko mama utufikishe na
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa maiti anawekwa kaburini.
Niombe wale vijana tushuke kaburini tafadhali. Mshike chini. Shike chini.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Philipina, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani yako aliyoanzisha kwa ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, Tunaomba akupe furaha ya milele. Philipina, wewe ni mavumbi, tarudia kuwa mavumbi. Bwana atakufufua siku ya mwisho. Sasa ni utaratibu wa kuweka udongo kaburini. Tunampa nafasi ya kwanza Baba Askofu.
Niombe tuache nafasi Baba Askofu Mhashamu Baba Askofu aweze kupita kwa ajili ya kuweka udongo. Wakati anaweka, nitaomba mapadre wote tafadhali, niombe Sekija, lakini pia nitaomba masista wakiongozana na mama mkuu tafadhali. Masista wakiongozana na mama mkuu tafadhali, naomba tuweke udongo. Naomba tafadhali chepe nyingine tuweke udongo pale, lakini na mwingine tuweke hapo tafadhali wapendwa, au tushike chepe kwa juu. Wakati wanaweka nitaomba shemasi, lakini pia mafrate, nitaomba tuweke tafadhali udongo. Shemasi lakini pia mafrate. Nitaomba makatekista pia kwa wale ambao wako hapa tuweke udongo. Wakati tunakuja basi nitaomba mume wa marehemu au mgane wa marehemu tafadhali aweke udongo pamoja na ndugu zake. Mume wa marehemu akiongozana na ndugu zake. Wakati tunaweka nitaomba watoto wa marehemu pia, nitaomba tuweke udongo pia watoto wa marehemu. Wanaomuita mama mkubwa, mama mdogo pia nitaomba tuongozane na watoto wa marehemu kwa kuweka udongo. Wanaomuita mama mkubwa, mama mdogo pia. Nitaomba ndugu wa marehemu, kimaanisha kaka, dada, ndugu zake, ndugu wa marehemu, maanisha kaka, dada, ndugu zake, wazazi au kwa niaba pia nitaomba tuweke udongo, naomba tuchukue udongo pale. Wakati wanaweka basi nitaomba viongozi wa mashirika mbalimbali, viongozi wa mashirika mbalimbali, moyo wa Yesu na kuendelea tafadhali, nitaomba tuweke udongo. Lakini pia nitaomba mashemeji zake, lakini pia nitaomba mabinamu, mashangazi, wajomba, pia basi nitaomba tuweke udongo wakwe pande zote mbili. Lakini pia nitaomba wanaomuita shangazi pia kama wapo waje waweke udongo. Lakini pia nitaomba viongozi wa misafara kutoka Tanga, wale viongozi wa misafara Dar es Salaam, Moshi, Arusha na kule Morogoro, pia wale wakilishi naomba tuweke udongo. Nitaomba viongozi au wawakilishi wa kwaya kutoka Tanga, Rombo na kule Morogoro, wale wawakilishi au wenye viti wa kwaya pia nitaomba tuje tuweke udongo. Viongozi mbalimbali wa mashule mbalimbali kutoka kule Tanga, kama kiongozi wa shule mbali, kama kuna kiongozi wa shule au Morogoro, Makidi sekondari hapa, lakini pia mkuu sekondari, naomba wawakilishi waweze kufika kwa ajili ya kuweka udongo. Nitaomba mwenyekiti wa ukoo Masawe Kavishe pia aje aweke udongo. Jirani mmoja kwa niaba ya majirani pia aje aweke udongo. Viongozi wa serikali na vyama, nikimaanisha mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, kitongoji na balozi wa eneo hili pia aje aweke udongo. Na pale mwisho nitaomba ndugu jamaa na marafiki, kwa nitaomba kwa wale ambao sijasoma, basi kwa heshima kabisa tushirikiane pamoja Na vijana ukoo kwa ajili ya kulifunika kaburi. Kwaya tutaenda kuimba, lakini wakaribishe vijana kwa ajili ya kulifunika kaburi la mpendwa wetu. Asante. Wale vijana ukoo, jumuiya, majirani, basi tushirikiane pamoja kwa ajili ya kulifunika kaburi. Asante. Yale mashada rose naomba tule kugawa kila mmoja na shada lake. Yale mashada rose tafadhali. Ile tugawe mashada rose.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Sasa ni wakati wa kuweka msalaba kwenye kaburi.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Sasa utaratibu wa kulipamba kaburi, kuweka mashada, na tutaomba Baba Askofu, Padre Sekija na mama mkuu wafike ili waweze kuweka mashada ya maua.
Naomba aliyowataja Mheshimiwa Padri basi waweze kuchukua mashada tayari kwa zoezi la kulipamba kaburi. Basi baada ya uzinduzi huo, ni waombe wako mapadri wengine, tafadhali naomba tufuate kwa ajili ya kulipamba kaburi, lakini nyuma yao wakifuata. Basi hawa ni mapadri kwa mmoja wao wanalipamba kaburi, lakini pia masista kwa mmoja wao vile vile wanakuja kwa pamoja kupamba kaburi la Mheshimiwa mama yetu Philipina. Kisha masista basi nitaomba frateri sana sana nimwombe Mheshimiwa Shemasi aliko hapa mahali hapa, tafadhali. Mheshimiwa Shemasi, naomba ufike, lakini ambatana na mafrateri walioko mahali hapa tafadhali. Mafrateri mtasindikizana na Shemasi kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi.
Makatekista kama mpo vile vile, tafadhali wakilishi wenu katika kulipamba kaburi ni muhimu. Niombe tafadhali, kama mpo tafadhali mpate kufika hapa. Makatekista, kwa namna ya pekee kabisa nimwombe mama mzazi kama amefika hapa aongozwe kuja kufika hapa tafadhali, kwa heshima kabisa, mama mzazi. Alafu nimwombe sasa aje mume wake tafadhali. Mama mzazi aongozwe, lakini baba au mgani tafadhali, naomba tafadhali fika hapa kwa ajili ya kupamba kaburi la mpendwa wako. Mama anaongozwa kulipamba kaburi, lakini niombe mume wake tafadhali, naomba karibu kabisa kwa ajili ya kulipamba kaburi. Wakati mume wake anakuja, aongozwe na ndugu zake, aongozane na ndugu zake tafadhali, wale wako aweze kumsindikiza, kisha wafuate watoto. Watoto tafadhali, watoto wote wa marehemu, naomba ikipendeza, kama mnafuatana na ndugu zenu ndani ya ukoo vile vile ni jambo zuri. Kisha waongozwe nyuma ya watoto wale, basi wataongozwa wajukuu. Asante sana. Basi hilo ilikuwa ni umoja, ni mama akiongoza na wenzake, kisha nafuata sasa mume wa marehemu tafadhali. Au ni watoto, lakini pia watoto wakiambatana na ndugu zao vile vile, naomba wote mje, lakini wajukuu waongozwe vile vile kufika mahali hapa. Kama wapo ndugu wa marehemu toka maeneo alikozaliwa, basi ni nafasi rafiki kwa ajili ya kufika hapa. Nitambue uwepo wa kaka na dada wa kuzaliwa tafadhali. Mjomba kama yupo au mwakilishi, naomba nitambue uwepo wake kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi. Mashangazi, lakini pia mashemeji zake tafadhali. Mashangazi na mashemeji zake niombe wafike kwa ajili ya kulipamba kaburi. Nitambue uwepo wa wakwe pande zote mbili. Wakwe tafadhali. Na waliokuwa wanamuita shangazi ni waombe wapate kufika kwa ajili ya kulipamba kaburi. Lakini nitambue uwepo wa mashirika mbalimbali na vyama vya kitume, tupate uwakilishi kwa ajili ya kulipamba kaburi. Mashirika na vyama vya kitume tafadhali, ukiwemo utume wa kwaya zote mbili, kwaya zote mbili tafadhali, naomba mpate kufika kwa ajili ya kushiriki kulipamba kaburi. Nitambue uwepo wa viongozi wa misafara mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, Tanga, Dar es Salaam na kwinginepo. Wale wawakilishi wa misafara kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi, nitambue uwepo wa viongozi hasa jumuiya mahali, kiongozi wa jumuiya mahalia, lakini pia jumuiya kitongoji, mtaa na parokia. Haya, ni waombe sasa viongozi wa vyama na serikali, tukianzia balozi, mwenyekiti kitongoji, mwenyekiti mtaa, kata, mwakilishi wa mheshimiwa mbunge, tafadhali naomba mpate kwa ajili ya kuwakilisha jamii nzima na serikali, kadhalika vyama vya siasa.
Lakini nitambue uwepo wa jirani, majirani kutoka maeneo mbalimbali kule Morogoro walikuwa wanaishi naye, lakini pia hapa nyumbani majirani. Kama wanajumuiya wameandaa shada, sijapata taarifa kama wanalo, basi ni nafasi rafiki kwa ajili ya kuja kukamilisha au kufunga zoezi hili. Niombe sasa uwakilishi wa ndugu jamaa na marafiki basi wapate kuja kwa ajili ya kulipamba kaburi. Shada la jumuiya basi litaletwa hapa kwa ajili ya kuhitimisha zoezi hili la kupamba kaburi, na niombe kama kuna mishumaa tafadhali ipate kuletwa hapa, wahusika waweze kupewa kwa ajili ya kupamba kaburi, wakiwemo watoto, wajukuu na ndugu zao. Kama mishumaa ipo basi niombe ipate kusogezwa hapa eneo la kaburini tuweze kuhitimisha kwa kuwasha mishumaa. Basi wanajumuiya ndio watahitimisha zoezi hili, na kama nilivyosema, basi mishumaa kama ipo iletwe, kama haipo basi italetwa baadaye, itawashwa na wana familia wale, hasa watoto na wajukuu. Wanajumuiya ndio wanahitimisha zoezi la kupamba kaburi la mpendwa mama yetu Philipina ambaye Mwenyezi Mungu amempenda na akaamua kumtanguliza kwake. Nirudi kwako MC Makelele kwa ajili ya hitimisho.
Asante. Basi nitaomba baada ya kulipamba kaburi tukiwa na ukimya huo, basi nitaomba salamu za rambirambi. Baada hapo tutakuwa pande kwa ajili ya kumaliza kwa sala na kubariki kile kilichoandaliwa. Kwa nitaomba wale wenye salamu za rambirambi basi tutakuja hapa mbele hapa kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi. Tukianza na kwaya kutoka hapa Rombo, lakini pia kwaya kutoka kule Tanga, pia salamu, lakini pia kutoka kule Ifakara, naomba tusogee la mbele. Kama una salamu naomba uje mbele tafadhali. Asante. Kwaya kutoka Rombo.
Asante MC. Mheshimiwa sana Mhashamu Askofu, Mheshimiwa Padri Segija, Mheshimiwa Sister Mama Mkuu wa shirika la Masista Msambara, wapendwa sana mapadri wote, masista, wafrateri, bila kumsahau shemasi, lakini pia wapendwa wote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nasimama hapa kuwakilisha au kwa niaba ya utume wa kwaya parokia ya Mkuu, ambapo mama tuliyekamilisha kazi ya kuhifadhi mwili wake alikuwa ni mwanachama. Sisemi tu alikuwa mwanachama tu, alikuwa mwanachama hai. Ni mama aliyejitoa sana kwenye kwaya kwa kipindi kifupi ambacho tumekaa naye. Alikuwa baraka kwetu sana sisi wanakwaya aliyotukuta hapa. Basi kama ilivyo desturi, niseme tu kwamba tumempoteza, lakini si kwamba amepotea, na nitambue tu kwamba ametuwakilisha kule mbinguni. Kwa hiyo wanakwaya tunamwakilishi kule mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi kama kwaya tumeandaa mkono wa pole, tumeandaa ubani ambao tutakabidhi kwa mgane, tukiendelea basi kuwa pamoja naye, lakini zaidi kwa kumaliza. Father, karibu mgane tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba ukija hapa kabidhi hiyo rambirambi, na sio muda wa kutoa tena hotuba kwa sababu muda umekwisha. Kwa hiyo uje haraka haraka, ukitajwa njoo Kabidhi, rudi. Salamu tumezipata nyingi sana na sio muda wa kutoa hotuba. Naomba iwe hivyo kwa sababu kuna watu wanaoenda mbali.
Asante. Kutoka mkuu, karibu Ifakara pia uweze kufika.
Nimefika hapa kuwakilisha Parokia Mtakatifu Katarina wa Siena Mkuu. Rambirambi zetu tunazitoa kwa mgani wa marehemu.
Asante, niombe Ifakara.
Kristo. Mimi nimewakilisha parokia Lungongole kutoka Ifakara. Nimekuja kushiriki mazishi baada ya kuagizwa na wenzangu. Lakini sisi cha pekee kabisa tulichokiandaa Baba Paroko ni kwamba kama waumini tunakwenda kufanya misa takatifu kwa ajili ya kumwombea marehemu, pamoja na kwamba jumuiya yake wako ndani ya novena ya siku 9. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Sisi ni wanafunzi kutoka shule ya sekondari Mkulu Private Candidate. Tunampa pole nyingi Blair kwa kufiwa na mzazi wake mmoja. Tunamuomba tumkabidhi rambirambi hii.
Asante.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Kwa niaba ya shirikisho la kwaya Parokia Mtakatifu Paulo Handeni, kama wanakwaya tutaikabidhi podhe yetu kwa paroko yetu Padre Joseph Sekija. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Parokia Mtakatifu Paulo Handeni, nikiwa mwenyekiti wao, tumewasilisha rambirambi zetu, tunatoa pole kwa wafiwa.
Asante. Asante. Yupo mwingine? Yupo mwingine? Basi naomba nirudi kwa padre kwa ajili ya kumaliza na pia kubariki kilichoandaliwa. Asante, karibu hapa.
Tunaukimbilia Mungu Mwenyezi, Baba wa huruma na upendo, tunakuomba ubariki vipaji vilivyoandaliwa kwa ajili ya siku hii ya leo, na tunapovitumia vitupatie nguvu ya kutumikia vema. Pia wabariki wanaosafiri waweze kufika salama wanaporudi makwao, wapate walindwe na hatari zote za njiani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Asante Baba Padre, tunakushukuru. Nitaomba tukae tupeane.